Jamani, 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 jamani.
E bana, ni time nyingine tena ndani ya Top Level Tz tunakutana na leo tukiwa tuna story kali kabisa ambazo tumekutana na dada yetu Brenda. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutavizungumzia hapa ndani ya Top Level Tz. Watu tumemwona kwenye series za familia, lakini pia kuna movie nyingine ambayo inatakiwa kutoka sasa hivi, series ambayo itakuwa kali sana, pia atafunguka humo. Lakini pia ukumbuke kwamba Brenda ana story na mkanda mzito sana ambayo tutafunguka nao hapa leo kuhusiana na upande wa kwa Konde Boy Harmonize Mjeshi for everybody. Kuna bonge moja la story ambalo limetokea hivyo karibuni Morogoro pale baada ya Sallam SK kukataa mkono wa Konde Boy. Brenda kuna vitu vingi sana atavizungumzia leo, atafunguka vizuri sana Konde Boy. Dada Brenda, mambo?
Poa za kwako.
Poa poa. Ni time nyingine tena tunakutana kwa mara ya kwanza ndani ya Top Level Tz.
Yeah.
E bwana, kwanza nilipokutana na wewe mwaka jana na mwaka huu ninapokutana kwa mara ya pili ni tofauti. E bwana, umewaka bwana.
Asante, uzuri unachangia.
Tueleze nini siri ya mafanikio?
Kula vizuri, kulala kwa muda, kunywa maji ya kutosha, kula mboga za majani, kutokusumbua ngozi yangu. Hiyo ndo siri kubwa ambayo unaniona kila siku nabaki hivi hivi. Yeah.
Urembo inaweza ikawa ni sababu ya wewe kukufanya uzidi kukaa kwenye chati kila siku kwenye industry ya Bongo Movie Tanzania.
Of course yes. Inaweza kaa ni of course, yeah, kwa sababu ni kitu ambacho mi naweza nikakipa ndo nafasi yangu ya kwanza. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu chochote ambacho kitakachonifanya nikaharibu urembo wa ngozi yangu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni ngozi yangu jamani guys, yeah.
Kwa hiyo wewe kwenye mwili wa Brenda kitu ambacho anakizingatia zaidi zaidi ni ngozi yake.
Ngozi yangu ni kitu cha kwanza. Yani never ever happen unikute nimejichubua, kwa sababu I know what I'm doing. Alafu watu wengi sana huwa wananifuata ambao wameharibu ngozi zao, yani wanawishi kuwa na ngozi kama ya kwangu. Yeah, alafu mtu utakuta anakuambia ni wewe ni maarufu na nini, lakini ngozi yako iko vile vile. Mimi ninachoamini kwamba umaarufu sio kuwa mweupe. Mbona mimi nimepata umaarufu alafu na ngozi yangu nyeusi ya.
Hapo safi kabisa.
Hapo sana tu mpaka umenifuata babu kutafuta interview na maana si umeelewa.
Hatari sana. E bwana, ni kwamba mwaka jana tulikuona kwenye series za familia, lakini pia hapa karibuni tumesikia kuna movie nyingine ambayo inakaribia kutoka.
Sijui niseme, kwanza namshukuru sana Mungu sana sana. Siku zote za maisha yangu ya kazi nilikuwa nawishi kufanya kazi na huyu bosi wangu sasa hivi ambaye ni JB. Ni mtu ambaye tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa nawishi, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo hata kitaani watu tulikuwa tuna wish yani kwamba nikija kukutana na huyu baba. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana aliniona. Yani akanichagua katika watu ambao aliwaona kwenye karakta ya kazi yake. Akanipa hiyo karakta. Of course kwangu mimi ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu pilika zangu zote za kazi nilikuwa sijawahi kufanya kazi kama dokta. Kwa hiyo ilinilazimu, kwanza nilistuka sana, nikasema Yesu wangu sijui kama nitaweza. Lakini namshukuru sana pia Singo Mtambalike aliniambia utaweza. Yaani utaweza kwa sababu mtu ambaye tunamtafuta ni mtu wa design yako. Kwa hiyo utaweza, nitakusaidia, utaweza. Kwa hiyo nilichokifanya nililazimika kuwa na tafuta series zenye maudhui ya udokta. Tena hasa za kike ili nijue, kwa sababu mimi sio doctor professional. Kwa hiyo sijui vitu vingi, sijui wanaapia vipi, sijui wanaongeaje, sijui, yani sijui. Kwa hiyo nikaa nalazimika kuangalia sana series ili nimvae huyo dokta. Yes, yani kumjua tabia ya dokta yukoje, yani ana hivyo. So namshukuru Mungu nimefanya season 1 ikawa
Sawa, chenyewe.
bosi akaelewa sana, akanipigisha season 2 ambayo ndo tayari tumeshamaliza kushuti. Hapa tuko kwenye msimu tena wa tatu ambao tunashuti sio muda mrefu, kama siku mbili mbele zinazokuja. So namshukuru Mungu, najua from there sasa. Uniwache, industry inakuwa ya kwangu.
Mwendo mdundo. Lakini imekuwa ni nafasi ambayo waigizaji wengi sana wa kike wanakuwa wanakaa kwenye industry kwa muda mfupi sana. Yaani wanakuwa hawapati nafasi ya kuishi vizuri kama ambavyo wanasimama waigizaji wa kiume Tanzania. Kwa upande wako hii umejipangaje?
Mimi siwezi kumsemea mtu mwingine, mimi nazungumzia la kwangu. Mimi nimejipanga. Na nimejipanga kwa sababu najua ninachokifanya. Ninajua ninachokifanya na watu wangu wa karibu wengi wanajua kwamba how serious nilionayo yani kwa sasa hivi, kwa sababu nimeona watu wengi wakishapata umaarufu wengi Wana lega lega, yani wanavimba. Sasa mimi nilikuwa mtu tofauti kidogo, na wanaonijua wanajua mimi sivimbi babu. Sivimbi kwa sababu mimi nimetumwa kazi ujue. Nimetumwa kuelimisha jamii. Kuna watu wengi sana ambao wanajifunza kupitia mimi yani. Kwa hiyo hii kazi yangu babu. Hii kazi yangu yani hii nasemaga hivi, hii kazi yangu mimi sio ya kwao, yani ya kwako mimi.
Of course ni kwamba tunaona wasichana wengi wakishaingia kwenye umaarufu mbalimbali, mara nyingi sana tunakuona wanakuwa wanaita vile vitu kiki, lakini wengi wao wanaingia kwenye mahusiano pia. Kwa upande wako Brenda, wewe kwa sasa hivi labda unaweza kutueleza kidogo kwenye mahusiano, ni msichana ambaye umeolewa ama uko kwenye single, ile wanaitwa single girl?
Mimi niko relationship kabisa ambayo ni permanent. Nimeolewa na sitaki mwanaume mwingine. Na mniache sitaki. Tena mniache nyinyi ambao mnanifuata DM mnikome. Sitaki, na kwangu peke yangu.
Kwa hiyo DM mara nyingi inachafuka sana.
Sana, yani wanazingua kishenzi. Sana yani wanazingua sana kwa sababu mtu akikuona hivi unapiga piga hivi nini ya mtu maarufu, labda ndo hivyo na mambo yako, au ndo kama hivyo unavyoona mimi niko simple nacheka tu hata na kila mtu. Kwa mtu anahisi kama vile
Mteremko. Sio kama uzuri nao unachangia, ndio maana wadau wanaweka maombi mengi sana.
Of course uzuri unachangia, lakini mimi ninachoamini bila kuwa na kujulikana huwezi kujulikana kama ni mzuri. Sawa, unaweza kuonekana na watu wako ambao wako kwenye mitaa yako, lakini ukishaanza kuonekana kwenye TV unajua unaonekana na watu wengi. Kwa hiyo unakuwa mzuri lakini wa watu wengi, sio wako tena peke yako. So usumbufu huwa unaongezeka sana. Sana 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 na guys, hebu tuache basi babu jamani, tuna mambo yetu na sie mjue huko.
Kwa hiyo kwa siku unaweza ukapokea DM kama ngapi?
Hizo DM na block, yani nakuaga natiaga kufuna mablock tu huko yani. Yaani mimi huko ni kufuli tu.
Watu wengine wanakizungumzia kwamba ukishafanya kazi kama hivyo unasema unafanya kazi na JB, lakini tunakuja kuona watu wengi wanakuja kubadilika baadaye, wanakuja kuingia kwenye mahusiano na wasimamizi wao, managers ama mabosi wao ambao wanasimamia kwenye kazi. Kwa upande wako hili mpaka hapa ulipofika, JB hajatia approach zozote pale kwa Brenda ama
Jamani. Yani wewe mzee, Mungu akubariki sana. Nadhani ananichukulia kama mtoto kwa sababu siku zote huwa namuita dad. Unajua ni mkubwa sana yule mtu. Mkubwa mno. Kwa hiyo Mungu wangu hajawahi kwanza hata hawezi. Jamani mnamkosea adabu. Jamani baba hapana, kiukweli hapana. Ni mtu ambaye ananiheshimu sana, alafu ananiamini sana kwenye kipaji changu. Siku zote huwa ananiambia kabisa kwamba sawa, watu wamekutumia kwenye kazi lakini hawajakutumia ambavyo unatakiwa wewe utumike. Yaani una kitu kikubwa ambacho nahitaji watu wengine wajue, yani we upande wako wa pili ukoje. Yani watu wanakuona kawaida lakini nataka watu wajue wewe ni, yani wewe ni nani kwenye hii kazi kwa sababu unaweza. So hicho tu huwa kinanitia moyo. Yani kwamba ni mtu ambaye anani support sana kwenye kitu ambacho mimi nakifanya. Yeah.
Swala la kiki. Wasanii wa kike wa industry ya Bongo Movie tunaona mara nyingi labda wanaingia kwenye mahusiano na wasanii wa Bongo Flava. Tunaona wakina, na tunataja kwa mfano sasa tunawaona wakina Jacqueline Wolper wameingia kwenye mahusiano na akina Young Killer Msodogo, akina Konde Boy Harmonize, lakini pia wakina Irene Uwoya naye aliingia kwenye mahusiano na kuolewa kabisa na Dogo Janja. Wengi sana wakina Aunty Ezekiel naye yuko na dancer wa DIAMONDPLATNUMZ. Kwa upande wako hili, kwa upande wako unaitazama vipi? Huoni kama kuwa na mahusiano na vijana ambao labda vijana wenyewe wanaita vijana ambao sasa hivi ambao wako amshamsha, damu inachemka, kwamba inazidi kukupa kiki na wewe pia, ama hujalitazama kwa upande mwingine hili?
Nikwambia sasa kitu. Mimi mwenyewe kiki. Yaani mimi mwenyewe tu kiki. Na ndio maana katika kazi zangu au katika pilika zangu zote hujawahi kunikuta mimi nafanya kiki ya mtu yoyote. Yaani sio katika mazingira gani gani. Hujawahi na huwezi kunikuta kwa sababu I trust myself. Yaani najiamini kwamba kazi yangu nzuri ni kiki tosha. Yaani ninapofanya kazi nzuri, wewe ukaiona, huyu akaiona, mwingine sijapata kiki. Wewe blaza mpaka umetoka hapo unakuja kunimulika hapa nini? Si kiki blaza. Umetoka wapi kunifuata kunilipo?
Mbali sana.
Ndio hivyo sasa ndio nakwambia, kwa hiyo ukifanya kazi nzuri inauzika bila kiki kabisa yani. Kwa hiyo mimi sio wale ambao wanaamini kwenye kiki, alafu mimi sio wale ambao wanaabudu kwenye mapenzi. Yaani eti jamani mimi sijakuwa sugar mami mnikome. Yaani siko tayari kulea vitoto.
Kwa vitoto unavikataa au sio?
Jamani mniko tena, mimi mama yenu mjue mnikome. Sitaki kabisa hiyo tabia.
Na wale wengine ambao wanavikaribisha vile vitoto ambavyo inaonekana kama ndio style ya mjini yani. Yaani sasa hivi imekuwa kama ndio style ambayo master wengi wa kike sasa hivi imekuwa kila mmoja ana mtoto wa miaka 25, miaka 23, imekuwa kitu cha kawaida sana.
Mpenzi ni kukosa akili. Mimi naitaga ni kukosa akili kwa sababu of course I trust in love. Sawa, lakini mimi naamini kuingia kwenye mapenzi na mtu ambaye mimi mwenyewe nimemchagua. Yaani mtu ambaye ninayemtaka mimi. Mfano, nikiamua kukutaka wewe, unaweza ukaniwin, lakini sio wewe unitake mimi, huwezi kuniwin.
Kwa nini sasa?
Yaani ni naamini kwenye mapenzi, lakini naamini nikimchagua mpenzi ninayemtaka mimi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hivyo vya kikikiki sijui mimi I don't trust. Jamani, kwanza nyewe watoto mnikome. Hivi VDM vyenu mnikome kwa sababu mimi sitaki, kwa sababu jamani mimi mdogo ujue. Alafu mambo kuwalelea mimi naweza wapi? Mimi natafuta hela ujue kama nyinyi tena.
Kwa hiyo wewe unataka mtu ambaye umempoint wewe mwenyewe.
Mwenyewe. Yaani nimtake kwamba blaza labda ndo hivyo au
Sasa mimi kitu ambacho nataka kunani, kama umempoint wewe uwe naye sasa na yeye bado hajanani, yani hana ile nani ya kwako, yani hana hisia kwako.
Basi kwa sababu mimi nimekwambia mimi naamini kwenye mapenzi na naamini kwenye mapenzi ukiwa na mpenzi na uwe na amani ni mtu ambaye mko mmekubaliana ujue. Yaani mkikuwa kwenye relationship afu wote mko pamoja like oh unanipenda mimi nakupenda. Unajua una enjoy sana. Kwa sababu sikuforce uniforce. Ina maana yani we love each other. Sasa nikiingia kwenye mapenzi kwa mfano hivyo vitoto vidogo atakuwa ananitumia mimi ujue. Yaani ananitumia ili yeye anufaike, mfano anajua kabisa Brenda ana nini nini hivyo, labda mwingine ana kigari, basi nitakuwa na sukuma ndinga ya da Brenda. Ah, babu hiyo kazi sifanyi. I'm sorry.
Hamna hiyo, au sio?
Ah, we sifanyi hiyo kazi.
Ukali kama wote.
We msinitanie we. Mimi mwenyewe natafuta hapo. Cha msingi mimi nachoambia tu wa vijana, hebu tafuteni kazi. Unajua ukishakuwa na pesa bwana, unaweza ukampata mwanamke yote unayemtaka. Unaweza ukafanya chochote kile. Si una hela. Sasa ukishakuwa mtu ambaye wa kutegemea mwanamke mkubwa kunini, ujue mpaka akili yako itakuwa imejijengea hivi na hauwezi kufanikiwa ever. Kwa sababu yule mwanamke anapokutaka ujue naye ana matumizi naye na wewe anakutumia, atakutuma, atakutumikisha. Sasa uone kwamba utakuwa mtumwa. Ah, vijana wenzangu tafuteni hela bwana, acheni mambo kulelewa lelewa, sio issue.
Hatari sana. Dongo limeenda moja kwa moja kwa Irene Uwoya, Jacqueline Wolper na Aunty Ezekiel.
Ah, no, no, no,
Kwa tafuteni hela jamani, vijana wadogo wadogo waacheni, au sio?
no. Ah, sijamtaja mtu, excuse me. Sijamtaja mtu bwana.
Au sio? Sasa moja kati ya vitu ambavyo vya make headline juzi kati bwana, tumeona mnitambulisha movie yenu bwana. Unaweza ukafungua kidogo labda.
Ah, yeah, tumetambulisha juzi tarehe 13 mwezi wa 7 ndo inaanza kuingia kwenye TV. So guys, zimeingia series hizi 4. Siwezi kuzingia, siwezi kuzitaja. Zote ziko kwenye channel fulani kubwa. Sio nitaje, sio niache hivyo. Kwa hiyo ninaamini mzigo tuliofanya sisi tunajiita timu ya taifa ni moto. Yani don't miss it. Tarehe 13 saa 1 kamili usiku kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis. Kwa hiyo
Mauaji mengi humo ndani.
Dr. Patricia niko hapa. Yaani watu wamenizoea kwenye karakta nyingine ya udada mjini, mule niko kama doctor guys. Nadhani hiyo issue sio ya kukosa. Na hapa tu imewekwa tu hewani kidogo kwenye promo na watu wameshaanza kuwaka. Kwa ina maana afu eti wanajifanya eti kutushindanisha na uto tumovie twao tutizi twao tutatu. Wewe hii brand kubwa Single Mothers, kwanza jina tu title yenyewe mnaionaje kwanza? Tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea elimu tu. Acha kabisa. Hivyo. So don't miss it guys. Yeah.
Bwana Brenda anakuambia kwamba kweni makini sana mwaka 2020 kutokana na vitu ambavyo vinaenda kutokea sasa kwenye upande wake yeye, anaenda kufanya vitu vikubwa sana. Sasa pia kitu kingine ambacho kime make headline, nafahamu kwamba wewe ni mshikaji wa karibu sana wa Konde Boy Harmonize Mjeshi. Sasa hapa juzi kati kuna maneno mengi sana ya kuwa yakimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya msiba wa mke wa Babu Tale na Harmonize kwenda mazishini kule Morogoro Mkuyuni, lakini kuna vitu fulani ambavyo vimeibuka pale. Mimi nafahamu kama wewe ni mtu wa karibu sana wa Harmonize, mtu wa karibu sana na Harmonize. Kwa upande wako wewe, kwa upande wako situation nzima ambayo iliendelea kule Morogoro, unaweza ukaizungumzia?
No comment. Na ukiona mtu amefanya vizuri au ana hustle kutafuta pesa yake mwenyewe kwa jasho lake, yani lazima tupongezane. Mshikaji naye unafanya vizuri sana sana sana. Yeah.
Watu walisema kama kutoka WCB Wasafi kama ni kitu ambacho kitaenda kumfanya Harmonize kumshusha kabisa kwenye industry yake ya muziki. Kwa sasa hivi Harmonize unamuonaje kwenye tasnia yake ya muziki?
Mipango yake au maamuzi yake ya kutoka, kwa sababu mwisho wa picha mimi huwa naamini riziki huwa inatoka kwa Sagodi. Yeah. Hata mimi unavyoniona hapa naweza nikaachana na huyu nikafanya kwa mtu mwingine, lakini kama Mungu amenitengenezea riziki yangu nitatobolea wapi? Mtu hawezi kuifanya hivi I say. Yaani hata unifunike hivi mimi bado kuna sehemu nitatoboa kama kamoshi hivi. Si unajua kalimoto ukilifunika kuna kasehemu kamoshi tu katatokea. So akaze tu.
Kuna vitu ambavyo vinasemekana kama kuna kitu ambacho kama kwa upande wa Konde Boy kama kuna figisu ambazo zinafanywa hivi na management yake kuhusu kwenye industry ya game yake ya muziki wa Bongo Flava. Hii kwa upande unaweza ukaizungumzia kwamba kweli management yako ya zamani ambayo umeachana nayo inaweza kukutengenezea figisu ili mradi wewe usiweze kufika sehemu fulani. Wewe ni moja pia kati ya msanii wa Bongo Movie Tanzania. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya kikwazo kukukwamisha baada ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ile ya zamani kukufanyia vikwazo wewe uweze ushindwe kutusua kwingine.
Of course. Yapo. Why not? Yapo, watu wanafanya. Kwa sababu ina depend na hiyo management yako ya zamani yani mmeondoka katika mazingira gani, au wao wana nguvu gani, au wana kitu gani ambacho either unajua shida inakuja hivi, mfano mimi na Yesu tunafanya kazi pamoja, mfano tuko sehemu moja, alafu tunashare vitu vingi, na maana kuna baadhi ya vitu vyangu unavijua. Kwa kitendo cha yeye kuondoka lazima mimi ni au mimi na wewe kuachana, mfano lazima mimi niwe na wasiwasi kwamba huyu mtu kuna baadhi ya vitu vyangu anavijua. Kwa hiyo lazima mimi nitumie nguvu nyingi sana si nisemeje, yani kwa sababu you have my stuff, unajua. Kwa hiyo hizo zipo mbona sana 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 sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inawezekana ikawa ni kweli. Yeah.
Inaweza kuwa ni kweli ni figisu figisu zipo.
Yes, zipo nasi zinaonekana bwana. Yeah, katika hali ya kawaida sisi tunaziona like twa nyingi ni hivyo. Sema nilichokipenda tu naye management yake ni nzuri, yani iko strong. Kwa hiyo na yenyewe management yake na yenyewe watu wa fitna. Kwa hiyo twa nao nazijua hizo. Sina, yani uzuri ni kwamba mnafanya kazi sehemu moja afu mnajuana. Wao kipiga huko mwenzako anatandika huko, kwa fresh tu hivyo. Kwa hiyo naona pia wao wameweza kuwin, yani kutoboa kiupande wake, japo dogo naye ana channel zake hizo za ambazo unaona naye hajateteleka yani kaweza kutumbua. So
Lile sakata la juzi nahisi itakuwa ni sakata ambalo utakuwa umeliona kwenye mitandao ya kijamii lakini kwenye TV mbalimbali, baada ya management yake ya kwanza kufanya kumuona Harmonize na kumsalimia Harmonize, kumsalimia meneja wake wa zamani akakataa mkono hivi. Hicho ni swala utakuwa umeliona.
Of course nimeliona, lakini sikulifuatilia kwa sababu kama nilivyokuambia mimi sipendi kuzungumzia mambo ya wenzangu, lakini niliona, ila mimi naona kama ushamba. Kwani kitu gani? Kama yaliisha si yaliisha. Yaani okay, inaweza kama wana tofauti zao zingine, ila jamani duniani tunapita. Kama kuna tofauti please, tengenezeni haya mambo, wote tunatafuta riziki bwana. Riziki yangu mimi huwezi kuifunga hata siku moja. Kwa hiyo kama Uswahili hivi fulani. Anyway, no comment, sitaki kuwazungumzia kwa sababu hayanihusu bwana. Wewe na
Inasemekana kwamba kitu ambacho kimesababisha bifu kati ya Konde Boy na Sallam SK ni mahusiano ya kimapenzi. Hii inaweza ikawa na ukweli wowote ambao unaweza ukatuongea neno kidogo tu, inaweza ikawa sababu yote ya bifu hili kuiva mpaka sasa hivi.
mpenzi wangu, na kama ninavyosema inawezekana au isiwezekane, kwa sababu mimi I know nothing, usifanyie hivyo bwana.
Kwa Brenda, huu ni mwaka 2020, 2020. Umetuahidi vitu vingi sana. Lakini vipi kuhusu kwenye vitu vingine ambavyo unaifanya tofauti na sanaa yako?
Of course, mimi sio mwongeaji sana kwenye mambo yangu private. Mara nyingi huwaga nafanyaga kimya kimya ili tu watu waone umebeba kitu gani. Najua huu mwaka ndio umefika nusu, lakini mpaka mwaka unaisha najua nitakuwa na kitu ambacho nimekiandaa kwa ajili ya watu wangu ambao wananiangalia, kwa sababu kama nilivyokuambia, I'm Brenda but nimebeba watu wengi sana ambao watu wanawishi kuniona mimi nifike mbali, labda nifanye kitu fulani vingine hivyo. Kwa hiyo keep waiting. Mambo yakikaa hivi, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nimetangaza bidhaa zangu fulani fulani, siku hazi, yani haikwenda vizuri. Yeah. Kwa hiyo nikaamua kurudi nyuma kidogo. Kwa hiyo hapa najipanga, kwa kuna issue nyingine ambayo inakuja so soon.
Ni ulishawahi kumwanika labda mtoto wako wa kumzaa kwenye mitandao ya kijamii kumweka labda hivi?
Of course nishamu, yeah.
Kuna tukio ambalo lilitokea hapa juzi kati baada ya Irene Uwoya kumposti mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, lakini ilizua mijadala mingi sana baada ya mtoto wake alionekana kama mtu fulani ambaye alikuwa amependeza sana kupita kiasi, na ni vitu tofauti sana kwa mtoto wa kiume, na mijadala mingi sana kwenye ukurasa wa Instagram kuongelewa. Kwa upande wako, ile tukio utakuwa umeliona, unaweza ukazungumziaje kitu kile ambacho kimetokea?
Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kila mtu na jinsi ambavyo yeye anaweza kulea mtoto wake. Mimi mtoto wangu namlea katika misingi ambayo mimi naweza nikamlea, na mwingine naye anayeweza kalea vile ambavyo analea. Ndio maana hata ukiona picha za mtoto wangu mimi namposti labda amevaa nguo za shule, yani kwamba siku anaenda shuleni. Unajua yani mtoto wa kiume unajua. Kwa hiyo siwezi kumtengeneza katika mazingira ya ulaini hivyo. Yani lazima nimtengenezee mazingira kwamba ajijue yani yeye ni mwanaume. So kwanza hata nimejifunza kitu, sidhani kama nitamposti na mtoto.
Unaweza ukampost ila unamtengenezea mazingira umpaki ile au sio?
Aya.
Au ulikuwa unampaka zamani?
Ah, wewe siwezi kumpaka hivi kwa sababu si unajua tena mazingira. Yeah. Ni mtoto wa kiume of course. Na nina wawili mwenzangu. Yeah.
Mapacha au
Hapana. Wako wawili tofauti. Kwa yeah.
baba mmoja. Ndoa kabisa.
Ah, no comment, no comment, no comment.
Tunaotaka huo umbea sasa twende nao mjini.
Okay, niko kwenye ndoa.
Uko kwenye ndoa.
Ndio maana sitaki usumbufu. Sitaki.
Na ndio maana vibenteni unavikataa.
Sitaki kabisa, hata kama ningekuwa na kibentena sitaki vibentena wala sitaki usumbufu jamani.
Au vipo vya sirisiri hivyo ambavyo jamaa havijui.
Aha. Havipo jamani, msitufanyie hivyo. Havipo bwana, havipo. Kweli.
Kitu gani ambacho Brenda akikisikia huwa anachukia sana?
Yaani kunizungumzia kitu ambacho sijafanya, mfano uniambie wewe umemwaga maji pale, afu sijamwaga, jamani sipendi. Sipendi. Au mtu aniulize, "Hello mambo, uko wapi?" He, wewe. Uko wapi hiyo vipi? Sipendi hilo. Yaani kiukweli sipendi. Yeah.
Ukiamka asubuhi kitu gani cha kwanza kukishika?
Simu.
Simu.
Simu. Hey, my phone. Simu yangu. Siwezi kaa nayo. Yaani hata ikipita 1 hour hivi, lazima nitafute simu guys. Yaani simu.
Kwa hiyo simu unaipenda sana.
Yaani simu ndo kila kitu. Yaani we.
Kwa hiyo simu na mzee unayempenda sana nani?
Vyote.
Sasa mbona ukiamka asubuhi unaishika simu baada ya kumshika mzee?
Yes, naanza simu kwa sababu simu ndo ambayo inaniweka mjini, unajua. Simu kama hivyo umenipata kwa simu, kazi zangu zote ziko kwenye simu, nitapata interview, yani vitu vyote viko simuni unajua. Kwa hiyo mara nyingi nikiamka tu cha kwanza lazima niangalie kitu gani kipya kwenye simu yangu. Kwa sababu mara nyingi huwa sizimi simu ila tu natoa sauti. So lazima niangalie kitu gani ambacho kimekuja kipya kitanifanya kwa siku hiyo nianze nacho. Yeah.
Daladala unapandaga sasa hivi.
Napanda lakini muda mrefu sijapanda. Namshukuru Mungu na kikokoteni kinanisogeza sogeza, ila ni muda mrefu kishenzi, ila napanda. Kikwe napanda kwa sababu ndo nikotokea. Jamani napanda mwenzangu.
Mwaka jana unapiga story gari uko hauna lakini.
Hapana, we. Mimi nina gari muda mrefu sana blaza. We na mwaka sijui wa 6 au na kikokoteni sio kikubwa lakini ndo hicho tu kinanisogeza tu hapa, yani hivyo.
Ile tulipewa zawadi ile.
We unikome we. We mimi nafanya kazi ujue.
Sio kama mzee alitoa kama zawadi kwa mama watoto wake.
Hapana bwana, mimi mtafutaji. Si unajua kama hivi ninavyokuambia nahangaika nini. Kwa hiyo hivyo tuna nani? Tuna bwana naenda tu kidogo kidogo, si unajua tena.
Mambo yanaenda sawa.
Yeah.
Dada Harmonize.
Bwana niache. No comment.
Mfuataji wa Top Level Tz, ilikuwa ni moja kati ya exclusive interview ambayo tumefanya na Brenda, moja kati ya mwigizaji ambaye anakuja moto sana na amefanya kazi nyingi sana ambazo sasa hivi ziko on fire. Kwenye series za familia tumemuona, lakini pia kuna movie ya Single Mamas ambayo hivi karibuni itaenda kuonyeshwa na nyingine nyingi sana. Tutaenda kumuona Brenda. Bwana, kwenye platform wanakupata vipi?
Insta yangu sasa. Natumia Ambrenda. Ambrenda, yani im_Brenda. Pale utanikuta pale nimevimba mtoto mzuri. Sina matatizo na mtu. Si unajua tena. Yeah. Hivyo yani.
Bwana, kama unavyomuona Brenda ni kiwembe hasa hasa. Fuataji wa Top Level Tz, kwanza acha comment yako, umemuonaje Brenda? Na unahisi kwenye tasnia ya Bongo Movie wale anasema vibenteni vile anavikataa yeye. Baada ya mwaka mmoja sisi tukaviona kina Dogo Janja wamejisogeza, tutamfuata tena hapa.
We no.
Tutakufuata tena hapa.
Hapana, wewe, I know what I'm doing.
Kuja kuona Brenda Dogo Janja, Brenda Yankila, Brenda Konde Boy tutakuibukia.
Hivyo vitotototo hapana, no, huko nishavukaga wewe.
Kuna wenzio walikataa kama unavyokataa hapa.
Hapana, sio yani sio vitu vyangu blaza. Hivyo sio vitu vyangu kabisa. Mimi na mambo yangu mengine sio hivyo vitu we.
Bwana, neno la mwisho ambao unaweza kuambia mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia Top Level Tz.
Guys, kama ninavyosema mimi niko kikangoni. Yani niko kwenye kikaango ambako nakaanga kazi nyingi sana kama hivi. Kuna kazi nyingine inaitwa Maisha ya Bongo ndio ambayo ninaifanya sasa hivi. Ndio hiyo kuna Siri za Familia msimu wa 8 umeshatoka. Kuna hiyo Single Mothers tunafanya msimu wa 3. Kuna movie nimecheza kama movie 5 ziko zote ziko. Kwa hiyo guys, yani kama sio mwaka huu mwishoni basi mwaka ujao mwanzoni, yani mtaniona sana tu. Yani mtaniona tena kwa sababu nina mikataba mingine mingi nimeshindwa kuisign kwa sababu nina kazi za watu. Kwa hiyo najua nikimaliza hizi za huyu Single Mothers, nikimaliza na hii Maisha ya Bongo na Siri za Familia, nachukua sasa mikataba ya watu wengine. Kwa hiyo
Moto moto.
yani siri ni ile ile tu, yani kubaki mweusi, haina neno.
Kubaki mweusi ndio siri bwana.
Kubaki mweusi tu ndo siri ya kufanya kazi nyingi, yani hivyo yeah.
Bwana. Asante sana. Ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kama Top Level Tz, unaweza ukabonyeza alama ya subscribe pia ukabonyeza na alama ya kengele kwa update zetu zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni Ngovi TZ, mtu mwenye majina mengi mjini, mnyama mkali. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.